Mambo vipi mtazamaji wa Sinemeka? Kipindi hiki kinakupa nafasi wewe mtazamaji wa Sinema Zetu kuja kutathmini filamu mbalimbali za Bongo, kuja kujishindia kifurushi cha Azam Pure na pia kupata dokezo kuhusu chaneli yako Sinema Zetu. Kama ungependa kushiriki kwenye kipindi hiki, tuma maombi yako kwenye 0757339567. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tunatathmini. Utakuwa na mimi Ilham Rashid kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Unaangalia Sinemeka. Kama ndio kwanza unawasha runinga yako unaangalia Sinemeka, upo na mimi Ilham Rashid. Lakini kama kawaida siko peke yangu, nipo na wageni rasmi. Leo nipo na wanawake ndani, au sio? Wanawake kweli tunaweza. Kabla hujaigiza, unajua mara nyingi kunakuwa kuna safari, audition. Unaweza ukaeleza kwa kiufupi usahili ulikuwaje? First experience ndio unapewa support ya kucheza kama Mama Fatima kwenye filamu ya T Junction.
Audition kidogo iliniwia ngumu kidogo kwa sababu nimekumbana na watu ambao wana uzoefu sana kwenye industry ya movie. Kwa hiyo
Wewe ulikuwa hujiamini mwanzo.
naweza nikasema hivyo.
Okay.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeenda kwenye audition, nimefanya audition yangu vizuri, nikaambiwa nenda tutakupigia simu. Baada ya siku kama sikosei ni siku 2, nikapigiwa simu kwamba mama, tunakuhitaji, umepata nafasi.
Okay. Ukiwa kwenye audition, unakuwa unapewa part gani pale?
Ndiyo.
Ndio upo chumbani sasa na majudges wamekaa pale. Ulipewa uhusika gani uigize pale ili wajue kama unaweza hauwezi?
Nilipewa uhusika wa niko na mtoto wangu ndani, lakini mtoto alitoka. Sasa wakati anarudi, mi niko na shughuli zangu, naendelea na shughuli zangu.
Okay.
Ameingia, sijamsikia, baadaye ndo kunistua kwamba mama unafanya nini? Ndo nikajua mtoto amerudi, lakini kulikuwa kuna kitu nataka kuongea naye, lakini inakuwa kama nafikiria sana. Na ule uhusika, natakiwa niwe na ule uhusika wa kama mama ndani ya nyumba.
Okay. Okay. Tukija upande wako Fatima, eh? Wewe ndio hii ndio mara yako ya kwanza. Kwanza hongera sana. Maana umeshinda award ya Best Actress kwenye ZIFF.
Asante.
Unaweza ukaelezea ilikuwaje? Kwanza kwa nini walikuchagua wewe ndio uwe Fatima kwenye filamu ya T Junction?
Okay. Kwenye filamu ya T Junction, safari yangu ilianza kwa kuwa part ya crew ya T Junction.
Okay. Kwa ulikuwa behind the scenes.
Yeah. Yeah, nilikuwa behind the camera, nilikuwa natakiwa niwe second assistant director, nimeshapata kazi.
Okay. Okay. Okay.
So wakati wa audition nilikuwa pale kwenye dawati nasaidia kuregister watu wanakuja for auditions.
Okay. Ulikuwa hujui kwamba na utakuwa mmoja wa actors?
So hapana, hapana, yani mimi nilikuwa najua kazi yangu ni nyingine.
Okay.
So watu wakawa wanakuja kwenye audition, wakawa wanafanya usahili na nini. Sasa kuna siku ilikuwa kama siku ya tatu ya audition, kuna msichana alikuja ame audition nafasi ya Maria ambaye ni muhusika mkuu, mwenzangu kwenye T Junction.
Okay, ambao aliigiza Magdalena.
Ya, aliigiza Magdalena Christopher, lakini hakuwa Magdalena Christopher, alikuwa ni msichana mwingine.
Okay.
So alivyokuja aliingia kwa judges akawa amefanya audition na hisi labda walimpenda au walivutiwa naye, wakataka kumpa nafasi zaidi au walitaka kumpa yani au kumfanya awe comfortable.
Okay. Okay.
Wakaniita, wakaniambia, "Hawa, kaa kwenye kiti, msaidie yeye, yani wewe uigize Fatima then yeye awe Maria ili tumuone." Okay, nikachukua script nikaipitia, nikakaa kwenye kiti. Nilipokaa
Hapo mwenyewe unajiamini, unajua tu unaenda kumfundisha mtu mwingine.
sasa sinamsaidia mtu mwingine kazi apate kazi, so nikawa tu niko kawaida baada ya kusoma, lakini pia nilikuwa najitahidi ili unajua mtu unabidi wasanii wanaua wanachezeshana, kwa hiyo yeah.
Okay.
So akafanya Maria na nini akamaliza. Kumbe bana katika ile nani wa majudges wakawa wananiangalia mimi, wakaacha kumwangalia yeye. Alivyomaliza wakamwambia aende, mimi si nimebaki kwa sababu ni mmoja wa crew pale. Wakaniambia, "Hawa, kwa nini usi audition kama Fatima?" Nikaambia, "No, thank you guys. This is not for me. Mimi sio mwigizaji. Asanteni," nikatoka. Basi lakini baada ya hapo pia wakawa baada ya kumaliza audition wakaniambia, "Kwa nini usijaribu na nini?" Mimi a a. Siku ya pili sikurudi. Sikuja kabisa.
Amil director wako alisema ulipotea kwanza, siku ya pili, ya tatu. Ulikuwa unakimbia.
Sasa si nilikuwa navuta muda, watampata Fatima, atakuja tu atampata, mimi nikirudi itakuwa tena hamna audition, yani hamna tena Hawa, basi jaribu jaribu. Kwa ndo nikafanya hivyo. Lakini nilivyokuwa nyumbani, siwezi kusema uongo, nilifikiria.
Okay.
Nilisema why not? Kwa nini nisijaribu? Kama wameniamini, wameniambia kwamba naweza kufanya hivyo, kwa nini nisijaribu? Nilivyorudi, lakini kuna kauoga fulani hivi. So nimekaa pale, then baadaye nikachukua script nika rehearse kidogo, Nikaingia, nikafanya audition rasmi. Baada ya kumaliza, si nikajua ndo tayari tena, yani the chosen one. Wakaniambia tutakupa, tutakujibu kwamba kama Yeah.
We'll call you back.
Tukakaa baada ya siku ngapi nikaitwa tena kwenye callback, nikaenda tena, unafanya audition ya pili, wanakupa huyu Maria, mnacheza naye bila ya instruction wala nini, unapewa tu script, mnaigiza Yeah.
Ili kupima ile chemistry uliokuwa nao na Maria. Okay.
Kwa hiyo tukafanya, baada ya hapo then mikataba ikabadilika
Na ukaishia kuwa best actress. Tukija upande wako Godliver, wewe ulikuwa kama ndo coach, tuseme mwalimu wa hawa waigizaji. Lakini pia umeigiza kwenye Siri ya Mtungi, umeigiza Aisha ambao pia ilishinda mwaka jana Best Actress na pia filamu bora, au sio?
Yeah.
Kwanza hongera sana.
Asante.
Lakini sasa unaweza ukaelezea casting ilikuwaje? Maana najua ndio walikuwa watu wa nyuma mnamchagua huyu ndio awe Fatima, huyu ndio awe mama yake, huyu ndio awe Maria, ilikuwaje? Unaweza ukaeleza kwa ufupi?
Okay. Kuanzia mwanzo Kijiweni waliamua kunichagua mimi kwanza kuwa mwalimu, na kama mwalimu unatakiwa pia uwe kwenye mmoja kati ya majaji ambao wanaangalia wasanii wanaokuja kwa audition. Kwa hiyo nilipitia script na nikawa tayari na Fatima wangu, nina Maria wangu na yani tunawaona, Ni kitu ambacho wote tulikuwa nacho majaji.
Umeshamvision atakuwa mtu aina gani?
Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja na watu walikuja wengi. Tunashukuru kwa hilo, kwa kujitokeza kwao, na vipaji vilikuwepo, lakini muonekano au jinsi alivyo
haiendani na ile character. Afu mtu unajua akiambia usahili anakuja anapigilia pamba nini. Ajua unapimwa kitu kingine.
Wanakuja wameshajiandaa wenyewe, wameshajichagulia character zao. Mimi ni jambazi, basi anakuja kijambazi. Mimi ni Jacqueline Wolper, anakuja ki Jacqueline Wolper. Hivyo unakuwa kwa nini ujichagulie characters? Lakini sisi tulikuwa hatutizami hizo. Sisi tunaangalia, tunamtafuta Fatima, tunamtafuta Mama Maria, tunamtafuta Maria mwenyewe hivyo. Kwa hiyo tukaangalia, ilikuwa ni ngumu kwa sababu watu wengi walikuja na vipaji. Kitu kilichokuwa kigumu ni je, huyu ndiye ambaye tunamhitaji na muonekano wake ndio wenyewe?
Kabisa.
Umenielewa? Mfano kwenye cast ya Mama Maria walikuja wakina mama fulani hivi, yani ukimwona huyu Mama Maria, lakini uwezo wake wa kumleta yule Mama Maria pale pale kwenye usaili upo, huo uwezo upo. Tukamuona Mama Maria alikuwa ame stand out zaidi. Tukamkubali yeye. Kwa hiyo katika safari ya kuchagua wasanii ilikuwa kidogo ngumu, lakini ilitupa wepesi kutokana na vipaji ambavyo tulishaviona kwa wale ambao tulishawachagua.
Okay, sawa sawa. Tukirudi upande wako Mama Fatima. Sawa. Unaweza ukaelezea muhusika Mama Fatima kwa mtazamaji ambao hajaiona hii filamu ya T Junction. Unaweza ukamueleza kwa ufupi Mama Fatima ni mtu wa aina gani?
Mama Fatima ni mama ambaye alikuwa ana kitu, anatembea na kitu ndani ya moyo wake kupitia yale maisha yake ndani ya Mama Fatima wake. Na kitu kile kilichokuwa ndani ya moyo wake alikuwa anatamani siku moja kije kijulikane au siku moja aje akiongee. Lakini akawa hapati hiyo nafasi. Ikawa anaendelea kusononeka tu ndani ya moyo wake kupitia yale maisha yake anayoyapitia katika ile familia aliyokuwa anaishi kama Mama Fatima.
Okay. Na umerepresent wanawake wengi. Unajua wanawake wengi wanapitia matatizo mengi lakini hamna njia ya kuongea au kueleza matatizo yake. Tukija upande wako Fatima. Jina lenyewe zuri Fatima. Lakini unaweza ukaelezea Fatima ni mtu aina gani?
Fatima kwenye T Junction ni msichana ambaye kwanza ameanza amefiwa na baba yake.
Okay, kwa ni yatima.
Yeah. Mama yake yupo, Mama Fatima yupo, niko naye.
Sawa.
Kwa hiyo amefiwa na baba yake, hajui ni jinsi gani aomboleze msiba wa baba yake. Kwa sababu na Fatima alivyo na maisha alivyomtengeneza awe, amekuwa ni msichana mkimya. Haongei vitu vingi, lakini unaweza kuongea naye kwa kumwangalia anavyokutizama, kumwangalia usoni, anavyotembea, anavyokaa na watu wa karibu yake. Lakini kikubwa ni kwamba Fatima ana represent kina Fatima wako wengi sana kwenye jamii yetu. Wapo. Yeah, kuna watu wana vitu vingi sana, hawajui wavielezeje ama wafanyeje.
Hawa ni watu wangu.
Tumewakanya hawa machinga kwamba ni haramu kuuza uchafu wao hapa. Toka nje kama mwanaume kweli. Toka!
Anakuita Fatima Hirji.
Huna adabu wewe mtoto. Pamoja na yale yote aliyofanya.
Alifanya nini mama? Kuna chochote ambacho ameacha? Nahitaji unimalizie hadithi yako.
Yafanya nini hapa? Nini kinaendelea?
Usiniite hivyo. Umeona anachokifanya mama?
We Fatima.
Nini kimewatokea? Maria, nini kimekutokea?
Tukirudi upande wako Godliver, wewe ndo coach. Sawa. Na mimi nimepata bahati ya kuangalia trailer tu, sio filamu, trailer. Nimeona kuna chemistry kati ya Maria na Fatima. Inaonyesha ile uhalisia. Unahisi kama mtu wa nyumbani ukiwa unaangalia filamu unaweza ukarelate. Ulifanyaje mpaka Fatima na Mama Fatima waliweza kupata ile uhusia kama unavyoleta kwenye filamu zako?
Huyu alikuwa hataki kucheza. Ikabidi tumfanyie usahili kinguvu, kinguvu bila yeye kujua.
Ajue destiny yake ndio iko hapo hapo.
Hilo swala kwamba tulimwambia aje kumsaidia mtu, ilikuwa tu tricky. Sisi tuliamua aje yeye kufanya audition pale.
Kumbe.
Kwa hiyo yeye alikuwa hajui kama anatizamwa yeye.
Okay.
Kwa hiyo kwa nini tulitaka yeye audition? Kwa sababu tayari tulikuwa tushamuona Fatima ndani yake, lakini yeye tu alikuwa bado hajalitambua hilo. Hivyo basi, baada ya kuwa umempata mtu tayari ana kile kitu, inakuwa rahisi sasa kwa mwalimu kutoa extra something ndani yake ili nimpate Fatima yule asilia ambaye anatakiwa awepo.
Out. Kabisa.
Umenielewa? Kwa hiyo katika mazoezi tunahakikisha kwamba tuna kwanza physical exercises, mazoezi ya mwili ya kawaida yale
Mazoezi ya mwili.
Kama msanii, kama mwili wako uko active, utakuwa tayari kupokea chochote unachopewa na utakuwa uko tayari kutoa kile ambacho kinatakiwa kitoke katika mwili wako. Kwa hiyo unakuwa uko tayari, uko active tayari. So tukianza na hayo mazoezi ya mwili, tunakuja sasa ya mazoezi ya hisia.
Okay.
Hisia tunaanza kuanzia zile hisia za kulia, hisia za kukasirika, hisia za hivyo. Kwa hiyo najua Fatima anataka nini kwake. Najua kwa Mama Fatima anataka nini.
Mama Fatima.
Na filamu nzima imeongozwa ama imebebwa na hisia. Na sikuwa nawaambia haya leo tunalia tu. Walikuwa wanalia, wanakasirika, wanafanya nini hivyo. Kuhakikisha kwamba wanaweza wakatwist muda wote, wanaweza
Wakabadilisha zile emotions.
wakahama na hisia, wakafanya hivi na hivi. Na katika mazoezi pale nilikuwa namchezesha Fatima si tu na Maria au mama Fatima, ila alikuwa anacheza hata na kina Shabani. Alikuwa anacheza na kina Albo.
Okay.
Kumuona tu je, ataweza kuhama?
Yeah.
Asimzoee sana Mama Fatima ama asimzoee sana.
Mama Fatima. Maana filamu nzima haiwezi kuwa na Mama Fatima peke yake. Yes.
Na licha ya hivyo pia umpe ile flexibility ya kwamba okay, naweza kubadilika, naweza nikacheza na huyu, naweza nikacheza na huyu.
Kubadilika.
Nina mtu mmoja ambaye namshukuru sana, Sisi, yuko pamoja na Kijiweni.
Okay.
Sisi amekuwa, ye hajui, lakini amekuwa ni sababu kubwa sana ya mimi kuwa hapa nilipo.
Okay.
Kabla sijafanya chochote, lazima nirejee kwake. Nimuulize Sisi, hebu niambie hapa inakuwaje? Sisi, hivi nifanye vile. She always makes me go to the right direction.
Yeah, anakupa ushauri.
Yeah. Kwa hiyo nilivyosikia tu Kijiweni na nikamwambia wewe Sisi, hebu njoo bwana.
Nichukue au vipi?
Do you believe in me? Do you believe that I can do this? Akaniambia Godliver, you can do it. We know you can do it. Ndio maana tumekukabidhi.
Kirudi upande wako Mama Fatima.
Ndio.
Ukienda kwenye upande wa filamu yenyewe ya T Junction. Mimi mwenyewe bado sijaiona, lakini unaweza ukatudokeza kidogo sehemu gani ambayo umeigiza kwenye filamu ya T Junction ambayo imekubamba sana? Yaani unasubiria kwa hamu watazamaji waje kuiangalia. Sehemu ambayo wewe ndio umeigiza.
Nimeigiza sehemu nyingi sana.
Sehemu nyingi umeigiza vizuri.
Lakini katika hisia za kulia, ukweli ni hisia ambazo yani kama nikizifanya vile ticha wangu alivyonifundisha na inavyotakiwa kwenye movie, huwa najisikia faraja sana kuitendea haki hiyo sehemu.
Yeah.
Unaweza ukaelezea changamoto Ambazo ulipitia ulivyokuwa unaigiza kama Fatima kwenye T Junction? Okay.
Kama mimi siku ya kwanza, seni yangu ya kwanza, nilikuwa nimefika pale tayari kila mtu ameshaandaa, kamera imewashwa. Yaani natetemeka. Sasa ambacho kilitokea tena zaidi kuongezea, nilikuwa mtu wa makeup akawa amenipakapaka poda kidogo. Sasa ile naanza tu kuongea, nikasikia cut, kaja first AD. Sasa kule unaonekana una makeup inaonekana, inabidi tufute.
Na wenyewe hawataki makeup.
Yani kutokana na character na kitu ambacho yani pale ndo script yenyewe ikaanza kuzunguka vingine na vipi, yani hivyo, hiyo ilikuwa ngumu, na pia kwa sababu ilikuwa ni siku ya kwanza. Lakini yeah, namshukuru director.
Yeah.
Akaniambia take it easy, tunaanza, unafanya vizuri. Hakuwahi kuniambia hata siku moja umefanya vibaya.
Unafanya vizuri.
Yeah, unafanya vizuri, kwa hiyo keep it up, endelea kuongeza, kutoa na nini ya hivyo.
Alikuwa very right.
Yeah.
Naomba niongeze katika hilo. Uoga wake huo haukuanza siku hiyo ya kwanza tu.
Ulianza kabla.
Few days before.
Tumbo joto.
Ilibidi aje nyumbani tufanye special session, just me and her, kwa sababu alikuwa na moto, yani anaogopa. Nikasema Mungu wangu, hivi hapa tunaenda kufanyaje? Kwa hiyo ilibidi mimi niwe strong for her. Nikamwambia wewe, unajua yani you can do this. We trust you.
Exactly.
We believe you can do it. Kwa hiyo tukapitia tena hapo sini zake, nikamwambia hebu niambie sini yako ipi ambayo inakushinda, yani unaogopa kufanya. Mimi zote tu jamani. Tunafanyaje?
Hapo cha ajabu unafanya kazi na binadamu wengine kama wewe, lakini unaogopa bado.
Ngoja nikwambie, haikuwa vile kwa no, not in a bad way.
Yeah, no.
Mimi nilikuwa nachukulia kile T Junction ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Fatima ni mtu ambaye anahitaji kufikisha kitu fulani kwa so yani ilikuwa ni kitu kikubwa.
Ilikuwa inakupa pressure ufikie kile kiwango.
Yeah.
Yeah.
Yes. Unahisi T Junction ina tofauti gani na filamu nyingine ambazo zimeshawahi kutengenezwa hapa Tanzania?
Cha kwanza T Junction. T Junction ni hadithi kabisa, ni story kabisa ambazo zipo kwenye jamii yetu ya Kitanzania.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba tu, yani ile ni fasihi kabisa ambayo imeakisi jamii yetu. Yani watu watajiona wao, wataona maisha yao, wataona na story zao.
Kabisa. Imekuwa inspired na events za maisha ya kila siku. Okay.
Makutano ya njia tatu yapo, yanapatikana hapo Upanga na hao watu wapo. Yani ni story ya kweli na ni hadithi ya Kitanzania. Na pia inatukumbusha kitu kimoja. Naona sasa hivi tumekuwa kila mtu amekuwa mimi mimi sana. Kwa hiyo T Junction inatukumbusha kwamba jamani, tupo sisi. Tusisahau kwamba Watanzania tusisahau dhana ya usisi.
Kabisa.
Umimi upungue. Kwa hiyo mimi yani nawahamasisha waje T Junction ni
Kabisa. No. Kujiangalia. Mimi sinapata free ticket eh?
Hapo speaking of free tickets, ngoja basi nikwambie kwenye free tickets hapo.
Msicheke.
Sasa hivi tuna billboard yetu ambayo imepandishwa Bamaga.
Okay. Okay.
Ipo pale. Kwa hiyo kuna ofa. Mtu yoyote ukipita pale Bamaga, chukua simu yako, piga selfie na ile billboard yetu.
Ah, okay.
Ukishapiga selfie, irushe kwenye mitandao ya kijamii. Ututag kwenye peji yetu ya Instagram, T Junction 2017 na Facebook.
Okay.
Selfie nzuri. Ikishatufikia picha tukaikubali ni nzuri, unapata free ticket.
Okay.
Kwa hiyo yani wapige picha nyingi. Yeah.
Jamani, asanteni sana. Naisubiria filamu kwa hamu sana. Au sio? Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tunachangamka. Bado unaangalia Sinemeka, upo na mimi Ilham Rashid. Kipengele hiki wageni wetu watajishindia kifurushi cha Azam Pure, lakini kama kawaida hawatajishindia hivi hivi. Kuna michezo hii mitatu, kuna mfichue, masuala ya kizushi na vitendo. Mko tayari? Hapa hamna kucheka, mnashindana ili mpate kifurushi cha Azam Pure, au sio? Ehe,
Timu jana.
timu wa jana.
Timu wa jana.
Na wewe timu Wa leo.
Wa leo. Yeah.
Sasa tunaanza na mchezo wetu wa kwanza unaitwa Mfichue. Nitaonyesheni picha tofauti kwenye screen hapa. Mna sekunde 30 tu ya kunipatia jibu. Mko tayari? Eh? Mbona kama mnaogopa hivi?
Ehe, sawa, tuko tayari.
Haya, picha ya kwanza. Huyu ni nani?
Batuli.
Ah, umetisha sana.
What? I like her.
Hawa. Picha ya pili. Umemjuaje au uliziona picha?
I follow her so.
Kaziona. Alikiba.
Ah, umetisha.
Oh, that's the easiest.
Picha ya tatu.
Yusuf Mlela.
Mlela.
I said it first.
Nipe tano. Picha ya mwisho.
Come on.
Msihofu, raundi ziko. Huyu nani?
Ariama.
Oh.
Mmetisha sana. Jamani, pigeni makofi. Kwa raundi ya kwanza it's a tie. 2-2. Sawa sawa?
Okay.
Yeah.
Tunaenda raundi ya pili. Hii ni maswali ya kizushi. Nakuuliza swali, unanipatia jibu. Lakini ni chemsha bongo. Sawa sawa? Mko tayari? Haya, swali la kwanza. Kulikuwa kuna wakina mama wawili na watoto wawili. Walikaribishwa wakae kwenye viti, sawa, na viti vilikuwa vitatu. Lakini wote wakakaa na wakaenea. Kwa nini?
Kina mama wawili na watoto wawili.
Narudia mara ya mwisho.
Okay.
Kulikuwa kuna wakina mama wawili na watoto wawili. Wakakaribishwa wakae kwenye viti, lakini kulikuwa kuna viti vitatu. Lakini wote wakakaa na wakaenea. Kwa nini?
Mtoto mmoja kapakatwa na mamake.
Hamna ambaye amepaka, hamna. Kila mmoja akakaa kwenye kiti chake.
Kila
Sekunde 30.
Waliunganisha viti wakakaa.
Hivyo vitu unavyojibu vipo kwenye kichwa changu bwana.
Sekunde 30. Muda umekwisha. Jibu lake walikuwa watu watatu: bibi, mama na mjukuu.
Ah.
Wakina mama si wapo wawili, ni yule bibi na yule mama.
Afu
Watoto wawili, yule mama.
Watoto wawili. Yeah.
wewe, that is so tricky.
Haya, swali la pili. Swali la pili. Kuna familia ipo kisiwani, wanataka kuvuka ili wafike nchi kavu. Kuna boti inabeba kilo 100 tu. Sawa. Baba ana kilo 100, mama ana kilo 100. Wana watoto mapacha wawili, kila mtoto ana kilo 50 50. Watafanyaje ili wote wafike salama nchi kavu?
Kwa safari moja yani.
Vyovyote wanavyoweza, lakini wote wafike.
Watoto na waanzisha watoto wawili wote nawapeleka.
Ehe, alafu ukianzisha watoto alafu
Watoto wakienda wawili 50 50, itarudi. Inarudi.
Itarudi peke yake, Nani?
Inarudi na mtu mmoja. Mtoto mmoja, si wale wawili. Itarudi na mtoto mmoja. Alafu atakuja baba 100, mtoto atabaki.
Kwa baba tena peke yake.
Yeah. Alafu yule wa 50 tena atarudi huku. Atabaki yeye, ataenda mama wa 100.
Mama ataenda na nani?
Peke yake.
Akifika mama alafu inakuwaje? Boti inarudi na nani?
Wale watakuwa wamerudi upande huu, watamalizia tena.
Kidogo unapatia
Watamalizia wale watoto wawili 100 tena. Wataenda, maana si mmoja alimleta baba, akabaki, akaenda baba huku. Then yule mmoja aliokuwa kule wa 50 akairudisha huku, akabaki yeye, mama akaenda 100. Alafu so wamebaki tena huku wawili wale. Kwa hiyo watajibeba tena wataenda.
Hapo umetisha sana. Godliver, pole sana. Haya, swali la mwisho. Sawa? Bibi yako anaumwa. Tiba yake ni mafuta ya taa. Lakini wewe huna hela. Utafanyaje ili upate ile mafuta ya taa?
Naenda kwa Mangi na chupa. Namwambia Mangi, nahitaji mafuta kipimo kimoja ama viwili wherever. Anipimie. Alafu baadaye namwambia nimesahau hela alafu sidhani, yani si nimegaili. Naomba urudishe tu mafuta yako. Si atarudisha. Mimi nitarudi na ile chupa itabaki tu tone. Lazima itabaki.
Hapo umetisha sana.
Sasa that is cheating.
Aya.
Yaani hiyo swali lenyewe ni la cheat. Yaani unaenda kuiba mafuta
Wajana na waleo, mimi ndo nasema mshindi ni nani. Sawa?
Okay.
Kwa hiyo so far ni tie. Sawa. Raundi ya kwanza ameshinda 2-2, raundi ya pili 1-1. Raundi ya mwisho ni vitendo. Mmekiona hiki kibakuli? Kina kati tofauti hapa. Najua wote ni waigizaji. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana kwenu. Au sio? Kila mmoja anampa karatasi moja. Unasoma, unamwonyesha mwenzako kwa njia ya vitendo. Sitaki kusikia mtu kaongea. Ukiongea you are disqualified, mwenzako anashinda, anachukua kifurushi. Sawa sawa? Haya, tunaanza na wewe. Naomba karatasi yangu. Soma, ushasoma?
Bado.
Haya. Unaomba na dua. Haya, sekunde 30 zinaanza.
Mipasho. Taarab.
Umetisha sana. Haya, Godliver.
Naomba karatasi yangu. Sasa wewe usimwangalie, tunatakiwa ubaki.
Ugomvi, kupigana.
Muulize yeye.
Ugomvi. Hasira.
Umetisha. Haya, zamu yako.
Ah.
Haya, sekunde 30. Anza.
Mroho.
Umetisha sana. Au nyewe mnaambizana?
Oh, no way. Yeah, come on, Ilham. Oh, come on. Ah. Oh my God.
Haya, sekunde 30 zimeanza.
Sungura. Tunao nyumbani.
Haya, hii ndio raundi ya mwisho. Nakupa karatasi moja na wewe karatasi moja. Alafu tunajua mshindi ni nani. Sawa sawa?
Sawa.
Haya. Naifiche hivyo hivyo.
Yaani unajifichia mwenyewe.
Ili usione.
Konda.
Haya, raundi ya mwisho.
Haki ya Mungu Ilham.
Mbona hata sio ngumu.
Kufua. Kupiga pasi, mfanya house girl.
Sekunde 30. Sekunde 30.
Fundi nani huyo ana dobi.
Oh, thank you.
Sasa sikilizeni, mpaka sasa hivi ni tie.
Yeah.
Sawa, wote mpo mna max sawa. Na wapeni tena karatasi mbili za mwisho, maana lazima tumpate mshindi mmoja.
Ah.
Sawa, naomba uchukue karatasi.
Mwanajeshi.
Sekunde 30.
Mwindaji.
Mmetisha sana. Sasa leo mtajipa wakati mgumu sana. Haya.
No, can I choose another one? Sasa hivi wewe, ngoja mimi nikikupa hii wewe kweli utaweza wewe?
Mimi, hii ni kibakuli, sio mimi. Sijapanga maswali.
I don't know how I can do this.
Usije ukaongea Godlive. Sekunde 30. Sekunde 30.
Dudu. Mwanariadha.
Toka lini bubu akaongea? Kimya.
Aha. Nani huyu yule mwenye
Sekunde 30.
Yule bu.
Na muda umekwisha.
What? No.
Jibu lake ni kifaru.
Kifaru with the horn.
Ulikuwa unapatia, sema yeye alikuwa bado hajakuelewa.
Mimi nimemtaja yule ambaye anakuwa kwenye mashindano, wale wanaotumia wakubwa wale ng'ombe wakubwa wale.
Ng'ombe gani wakubwa?
Wale wanakuwa wana mapembe hivi wanakuwa.
Haya jamani, wote mmejitahidi sana na wote mmetisha sana, lakini lazima tupate mshindi huyu mmoja.
Yeah.
Na mshindi wetu wa leo ni wote wawili mmeshinda. Hongereni sana. Sijai kupata watu ambao wanajitahidi na wamepata kila swali, au sio? Hongereni sana.
Competition iko kwenye damu.
Naona wajana wa leo.
Yeah.
Tupate mapumziko mafupi, tukirudi utapata dokezo. Bado unaangalia Sinemeka, upo na mimi Ilham Rashid. Dokezo ya leo ni filamu inaitwa She Is My Happiness. Ni filamu inahusu mapenzi, usaliti. Unakutana pale na kaka mmoja anaitwa Frankie. Frankie yupo na mpenzi wake, wanapendana kupita maelezo. Lakini anakuja kutokea dada mmoja anakuja kuwavunja uhusiano wao. Anakuja kumfuata mpaka nyumbani kwake na kusema yeye ndo mpenzi wake. Hebu tupate dokezo hiyo filamu inaitwa She Is My Happiness.
Tumekuwa penzi lini?
Sasa ni maswali gani, Frank?
Sasa tuliongea tu, ila hakuna cha mapenzi tulichoongea. Kuna mpenzi wangu, sawa?
Frank, nisikilize basi na mimi, usinifanyie hivyo.
Naelewa hisia zako, sawa, ila tafadhali naomba ondoka.
Frank, nisikilize hata dakika 5 tu ukanisikiliza baby.
Please.
Ani, kuna nini kinaendelea hapa? Frank, kuna nini kinaendelea hapa nauliza? Huyu nani?
Niachie.
Huyu nani? Huyu nani? Na
mimi na mpenzi wake. Kama wewe mume wako na mimi ni mpenzi wangu.
Kweli? Anachosema huyu ni kweli?
Listen.
Okay.
Just go.
Bye.
Okay? Usitaki nikupige bure. Please.
Frank.
Baby.
Usikose kuangalia filamu hiyo She Is My Happiness hapa hapa Sinema Zetu saa 3 kamili usiku Jumamosi ijayo. Na tumefikia mwisho wa kipindi. Ungana mimi tena kila Jumapili saa 1 kamili usiku hapa hapa Sinema Zetu. Unaangalia Sinema Zetu, hakika ni za kwetu. Bye bye.